Skonga imedhaminiwa na Fanta.
Furahia msosi na Fanta.
Mambo vipi? Hii hapa ni Skonga, au sio bwana? Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Karibu sana. Mimi naitwa Kevo kaka mkuu. Moja kwa moja lengo letu, au sio bwana, ni kuhakikisha kwamba wewe kama kijana unahamasika, unaelimika, lakini pia tunakuonyesha vipaji ambavyo viko katika shule mbalimbali ambazo mimi kaka mkuu nakuwa navitembelea. Kwa hiyo kwenye Skonga ndo platform ambayo wao au wewe kama kijana unapata nafasi ya kuonyesha kipaji chako. Na leo niko Debrabant Secondary School, shule ambayo inapatikana Mbagala Chamazi Saku. Kwa namna moja ama nyingine, lengo langu kama mimi nilivyokuambia ni kuhakikisha kwamba wewe kama kijana unajiweza na kujitambua kwenye upande wa taaluma. So tunaingia ili kuweza kutazama ni vitu gani ambavyo tumeandaliwa siku ya leo ndani ya Debrabant Secondary School. Kaa hapo hapo, ni nusu saa yenye ujazo, nusu saa ambayo imeshiba, usio bwana, utashi, maakili na mahamasa ya kutosha. Karibu sana kwenye Skonga. Yes. Yes, hii hapa ni Q&A segment ile ya kupima mbongo za majirani zangu, na leo ndani ya Debrabant Secondary School na maswali kadhaa kwa ajili yao. Uko tayari kwa ajili ya kujifunza kama vile ambavyo mimi niko tayari? Njoo basi tenzetu. Muona kama hivyo wanafanya michezo. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Tazama pale wanakutazama, unaitwa nani?
Naitwa Adelina.
Kidato cha ngapi Adelina?
Cha nne.
Cha 4.
Yes.
Huu mchezo unaitwaje huu mchezo huu? Huu tunaocheza huu unaitwa volleyball.
Volleyball. Yes.
Na uwaga ndani katika kucheza kunakuwa kuna wanamichezo wangapi?
Wanakuwa hapo 7.
7. Eti kweli? Mimi nataka pia kujua eti kwenye huu mchezo wa volleyball kunakuwa kuna wachezaji wangapi? Ngoja nije hapa. Yule nani kaniambia 7. Wewe?
Upande wa kwanza anakaa watu sita na nyingine wanakaa watu sita, kwa hiyo ukijumlisha watu 12.
Safi kabisa. Na huu mchezo unachezaje? Unatumia nini yani?
Mchezo masharti yake la kwanza unatakiwa utumie mikono, na mikono unatakiwa ikunje design hii au hivi.
Hem, tuoneshe vizuri unakunjaje?
Hivi. Hivi na hivi. Hutakiwi kuchezea huko kwa sababu mara nyingi mpira unakuwa mzito. Na ukiwa mzito unaweza ukaumia huko.
Okay, sawa sawa. Hivyo ndo ambavyo mnacheza. Hebu angalieni, hii ndo Q&A bwana, tunajifunza kama namna hiyo unavyoona. Hawa ndo wanavyocheza namna hii volleyball. Hiyo hapo. Ndo wanavyocheza namna hiyo. Lakini mimi naendelea na Q&A au sio bwana, ndani ya Debrabant. Nianze na huyu jamaa. Angalia pale bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa. Wa kuitwa nani wewe?
Mzima. Na kwa majina anaitwa Amili Chika, kidato cha pili.
Kidato cha ngapi? Safi kabisa. Mimi nataka kufahamu, au sio bwana? Dunia ikizunguka kwenye muhimili wake, huwa tunapata nini? Tunapata?
Tunapata
Dunia ikizunguka kwenye muhimili wake nini kinatokea?
kinachotokea.
Kuna kidevu, kuna kidevu. Ngoja akusaidie rafiki yako. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa. Wa kuitwa nani?
Mzima. Emmanuel Joseph.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha kwanza.
Safi kabisa. Baada ya League of Nations, si ndio? League of Nations ushawahi kusikia?
Mm.
Kusikia.
Eh.
Ila Umoja wa Mataifa ushawahi kusikia?
Eh.
UN, si ndio? Hem, niambie United Nations unajua ilianzishwa baada ya League of Nations kuwa dissolved, au sio bwana?
Eh.
Umoja wa Mataifa ilianzishwa mwaka gani?
Umoja wa Mataifa. 1900. Umoja wa Mataifa 1945.
Ulianzishwa mwaka gani? Bwana umetisha sana. Hem, shine hapo, shine kivyako vyako hapo. Twende hapo. Safi kabisa. Bwana mambo vipi ndugu yangu?
Poa.
Uko poa kabisa?
Nipo poa.
Fresh kabisa. Hem, ruka ruka nione kama uko poa. Ruka ruka kidogo. Vizuri kabisa, vizuri kabisa. Ili ni jua, si ndio?
Mm.
Ili hapo ni jua. Mimi nataka kujua nishati ambayo inatokana na jua inaitwaje?
Nishati ya jua.
Kwa Kiingereza?
Ongeza. Ah, nimesahau kidogo.
Bwana ndugu yangu, ukumbushe.
Mm.
Sinaanza na solar. Inaitwa solar?
Solar energy.
Unaitwa?
Solar energy.
Safi kabisa. Mshine hapo. Vizuri kabisa. Solar energy ndio nishati ambayo inapatikana kwenye mwanga wa jua. Tunaendelea na Q&A ndani ya Debrabant Sekondari. Tunaenda kule twenzetu sasa. Mambo mzima kabisa.
Poa. Mzima.
Wakuitwa nani wewe?
Naitwa Diana Rose Katozi, kidato cha nne.
Diana, unasoma kidato cha ngapi? Vizuri kabisa. Unajua unapokuwa unacheza lazima uwe na nguvu, si ndio? Lazima uwe imara, si ndio? Ehe, hivi ni nini ambacho huwa ni kitu gani ambacho chakula kimoja hapo ambacho kinaimarisha mifupa au ni madini gani?
Madini iron,
Aha.
chakula ina chakula
Yes, umesema iron. Iron inatokea wapi?
yani kwenye chakula kinachowapa mtu nguvu ni carbohydrates, ambavyo vyakula kama ugali inampa mtu nguvu ya kucheza na kufanya uwe na strength ya kucheza.
Safi kabisa. Umetisha sana.
Asante.
M nani hapo? M shine hapo kivyako vyako.